Mpangaji Baraka Erickzedek amejikuta kwenye wakati mgumu baada ya kudakwa na maofisa wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC akitaka kuuza nyumba ya shirika hilo plot namba 2 maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Global TV Online leo Februari 21, Meneja wa Mawasilano kwa Umma wa NHC Muungano Saguya amesema walifanikiwa kuzima zoezi la mmoja wa wapangaji wao ambaye alitaka kuuza nyumba hiyo ya shirika jana Februari 20, 2022. Saguya amesema maofisa wa NHC kwa kushirikiana na jeshi la polisi waliweka mtego kwa maofisa hao kujifanya wateja baada ya kuona tangazo la nyumba hiyo kuuzwa kwenye mitandao ya kijamii, na ndipo walipofanikiwa kuwanasa muuzaji huyo pamoja na dalali Zainul Mzige eneo la tukio.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kama tulivyokwisha waambia huko nyuma. Kumekuwa na mtindo wa wapangaji, baadhi ya wapangaji wasiokuwa waaminifu kuuziana upangaji katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa. Baadhi ya wapangaji wamekuwa sio waaminifu, wanawatafuta watu wengine kwa kutumia madalali na kuweza kuuza nyumba za shirika. Kama tulivyokwisha waambia, hao ni Watanzania wachache wanaojinufaisha na nyumba za shirika ambao kimsingi ni mali ya Watanzania. Tumekuwa tukiendesha zoezi la uhakiki wa wapangaji kujua nani ni nani katika nyumba zetu kama tulivyokwisha waambia, na tumeweza kuwakamata wapangaji wasiokuwa waaminifu wapatao 30 tangu mwaka jana, tukishirikiana na vyombo vyetu vya usalama kwa maana ya jeshi la polisi. Hao watu tumewaondoa kwenye nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa na kuwapatia Watanzania wengine waaminifu. Jana katika eneo hili ambalo tupo ni nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa eneo la Ubungo. Tuliweza kuzima jaribio la mpangaji kujaribu kuuza nyumba ya shirika. Tulipata taarifa kupitia taarifa iliyotumwa kwenye njia za mtandao na dalali akisema kwamba anauza nyumba ya shirika ploti namba 2, hii moja hapo iko hapa ya Shirika la Nyumba hapa Ubungo. Na baada ya kuona mawasiliano, kwa sababu alikuwa ameweka namba zake za simu, maafisa wetu wa shirika wa idara ya estate waliweza kufuatilia na kuweza kuweka mtego akishirikiana na polisi, jeshi la polisi. Wakaja mpaka hapa ambapo mnapaona, wakaweza kuwapigia simu kwa maana kwamba wao ni wanunuzi. Wakafika, mwenye nyumba akafika na dalali akafika, wakazungumza bei ya shilingi milioni 8, lakini wakabageni mpaka ikafika milioni 7. Sasa baada ya kuwa wameshapata taarifa hiyo na jeshi la polisi lilikuwa limeweka kumbukumbu zake kwa maana ya kurekodi, wakajitambulisha kwamba ni maafisa wa polisi. Kwa hiyo watu hao wameshakamatwa na jeshi la polisi na wanaendelea kufanyiwa kazi, na leo watafikishwa kituo cha polisi kuweza kujibu, kuandika maelezo na hatimaye kuweza kufuata taratibu za kimashtaka, kwa maana walikuwa wanauza nyumba ambayo ni mali ya Watanzania, wanajinufaisha kwa kutumia nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa.
Hii ni operation maalum, operation kabambe, ama ni namna ambavyo imetokea tu, au mna mpango gani kama shirika nyinyi katika kudhibiti hali hii?
Hii ni operation kama nilivyosema, tumeianza tangu mwaka jana tukitumia jeshi la polisi na tumekwisha kamata wapangaji wapatao 30 ambao sio waaminifu, wamekuwa wakijaribu kuuza nyumba za shirika, na wapangaji hao tumewanyang'anya upangaji na wengine wako kwenye vyombo vya sheria na taratibu zinaendelea. Tunachoweza kusema ni kwamba hili ni zoezi endelevu. Shirika la Nyumba lisingependa Watanzania wachache waliopata bahati ya kuwa wapangaji katika nyumba zake waweze kuzitumia nyumba hizi kujinufaisha wenyewe. Sio jambo jema. Nitoe wito tu kwa wapangaji kufuata taratibu za upangaji, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wao ndio wanaokaa kwenye zile nyumba na wanazitumia kwa kadri mikataba yao ya upangaji ilivyoelekeza. Kinyume cha hapo itakuwa ni kuwahujumu Watanzania wengine. Hizi nyumba 17,000, zaidi ya nyumba 17,000 tunazomiliki Shirika la Nyumba, tunamiliki kwa niaba ya Watanzania wote, na hawa wachache ambao wamepata bahati ya kupanga kwenye nyumba hizi waone kwamba ni bahati ambao wameipata, ambao pia ingeweza kuwa ni bahati kwa Mtanzania mwingine yote kuishi kwenye nyumba hizi. Kwa hiyo jukumu la wao kuweza kuishi kwenye nyumba hizi ni kuweza kufuata sheria za upangaji, ikiwemo kulipa kodi, lakini ikiwemo kuzitunza na kuhakikisha kwamba hawazifanyii biashara nyingine kinyume na utaratibu.
Kuna wakati tulisikia kwamba mtu akiwa na taarifa ya jirani yake ama pahala kuna nyumba inapangishwa na mpangishaji si shirika la nyumba, mpangishaji ni yule aliyepangisha na shirika la nyumba. Utaratibu wa kuweza kumpatia yule mtu wa taarifa nyumba ile upo, na kama upo ni kuna namna gani mnatunza taarifa hizo usiri ili kuweza kusaidia kupatikana kwa hizo taarifa?
Kwanza nitoe wito kwa Watanzania kuendelea kutoa taarifa kwa Shirika la Nyumba la Taifa na hata kwenye vyombo vya usalama. Tulikwisha sema kwamba Mtanzania yote ambaye atabainisha kwamba kuna mtu ambaye anaitumia nyumba kinyume cha sheria, amepangishwa, ameifunga, haitumii, ama ameiuza kwa mtu ambaye si halali, Mtanzania huyo atakapotoa taarifa hiyo na tukaona kuna ukweli juu ya jambo hilo, atakuwa wa kwanza kuweza kupatiwa nyumba hiyo na kuwa mpangaji.
Dalali wa eneo gani, lakini utuambie, utupe scenario ya wewe kuuza nyumba za serikali wakati ni kinyume cha sheria.
Mi naitwa Zainuli Mzige. Hii nyumba nilitumiwa picha na rafiki yangu wa Jogoo. Akaniambia bwana, kuna mtu yuko Shekilango anauza nyumba yake, bei ni hii, kwa hiyo tafuta mteja iweke hewani. Kwa hiyo mimi sikuwa na kujua kwamba labda hizi nyumba hazitakiwi kuuzwa. Hiyo kwa kweli mimi kwangu, ila huwa nikipataga nyumba lazima nihakikishe nimuombe mmiliki document yake, nipitie, nimuombe kitambulisho chake cha uraia, nijue kweli yeye ni mmiliki. Lakini kwa hiyo wamesema walikuwa wanamjua muhusika. Kwa hiyo mimi nikafanya hivyo, na kweli watu waliitikia wengi na watu wanahitaji na hizi nyumba. Kwa hiyo ilikuwa rahisi tu, nimetangaza usiku, asubuhi akatokea mtu, basi nikamleta hapa kama kazi yangu.
Na mwenye nyumba huyo yuko wapi? Mwenye nyumba huyo ambaye nimefahamu.
Wahusika wanamjua yupo.
Okay.
Na hii ni nyumba yako ya ngapi ya shirika la nyumba kuilalalia?
Mm-mm. Sijawahi, hii ni mara yangu ya kwanza kwa hii nyumba, na muda mchache sana, nimeanza tu mwaka jana, yeah, mwezi wa 12.
Kazi ya udalali unaonayo muda gani? Haya kaka, karibu.
Karibu.
Naitwa Baraka Melkizedek.
Baraka nani? Melkizedek. Tuambie Baraka.
Kwa nini uliamua kuchukua jukumu la kuuza nyumba ya serikali?
Sawa, ni jambo ambalo limetokea. Niseme tu kwamba nilikuwa sijui taratibu vizuri, kama kwa maana kuzisoma taratibu, yani sheria za mkataba wa upangaji ninavyosema, ikiwemo mojawapo hii kwamba basi limetokea na nikakiri hili jambo jinsi namna lilivyowekwa. Sina mengine la kuongezea kwamba labda nikaongeza maneno yangu au chini kwamba kusa taachia vyombo husika vifanye kazi yao.
Wewe ulipataje hii nyumba?
Mimi ni nilimiliki halali karibu kwa takriban miaka 19, kwa maana kwamba kwa kipindi hiko nilikuwa nikiishi na wazazi wangu, lakini baadaye nikafuata taratibu halali kabisa za kufanya taratibu kutoka kwa wazazi kuja huku.
Sasa miaka 19 unakuwa ufahamu vipi taratibu za nyumba za serikali?
Taratibu zinabadilika kuendana. Kwa mfano mwaka juzi ukitaka kupata mkataba mpya, kuna taratibu zingine ambazo zilikuja kusubiri zinabadilika, si zote ambazo mtu tazifahamu, na hasa sisi Watanzania wengine desturi ya kuzisoma nani zote. Kwa hiyo
Lakini kwa miaka hiyo uliyosema kaka, unataka kuniambia shirika la nyumba wameanzisha sasa hivi utaratibu kwamba zisiuzwe nyumba zao?
wameanza muda ni kili, lakini ndio maana nimesema kwamba hili ni kosa ambalo mimi lipo limefanyika. Kwa hiyo nisingependa kuongezea neno lingine. Nikiri kwa sasa.
Mimi naitwa Nizia Morris, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.